Kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa ni Dar es Salaam, gemu ya Dodoma Jiji na Yanga imemalizika kwa Yanga kuondoka na ushindi wa magoli 4-0. Na baada ya game kumalizika, tukapata nafasi ya kuzungumza na nahodha wa Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto. Anazungumzaje mchezo huo, lakini vipi mipango yao kuelekea Mapinduzi Cup kwa mwaka 2022?
Yapi kwanza unaweza kuzungumza baada ya mchezo wa leo?
Umeona sasa mwanangu?
Twende. Baada ya mchezo wa leo, maoni yako kama kapteni, mmepata ushindi mnono mabao 4.
Kwamba tumeweza kujipanga vizuri, tuweza kushinda mchezo wa leo. Tumejipanga vizuri wachezaji, benchi la ufundi, mpaka leo tumeweza kufunga mwaka kwa magoli 4.
Wapinzani wenu waliahidiwa milioni 10 ili waweze kuwafunga nyinyi, lakini matokeo yakaja kuwa tofauti. Zinapotokea ahadi kama hizi na mnapoenda kucheza na timu pinzani, nyinyi kama wachezaji, kichwani kwanza inakuja picha gani?
Si hatujui kama ipo ahadi, sisi tunachoangalia tunakuja kupambana na Dodoma, tuweze kupata pointi 3, tuweze kusonga mbele na kuweza kwa kileleni. Na tumeweza kukamilisha kitu kama hicho, tuweze kushinda, tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kushinda kwa magoli mengi.
Tofauti ya mchezo huu na uliopita, mchezo ambao mmepata alama 3, lakini pia mchezo ambao mmeshinda mabao mengi zaidi.
Kwa kila game yani tunajipanga jinsi mwalimu anavyokufundisha, tumejipanga vizuri kwa kuwakabili Dodoma. Leo tumeweza kuwakabili vizuri na tuweza kupata magoli mengi kama haya.
Mnawaambia nini sasa mashabiki? Mnakaa kileleni, lakini pia mnafunga mwaka vizuri.
Watu support waje kwa wingi uwanjani, sisi ndo hii ndo jeshi lao. Kwa hiyo sisi hapa tuweze kukata tamaa mpaka iwe mwisho.
Mlipanga kumpelekea jezi waziri?
Amna, hii imetokea kama surprise. Imetokea surprise sababu tulipogawa jezi ilikuwa jina lake. Basi kwa hiyo watu wote wakaona bora wampe jezi yake.
Mnaenda sasa kwenye Mapinduzi, lakini pia mnaenda kama mabingwa watetezi, wananchi wanawasikiliza kama kapteni. Neno fupi.
Sisi tutaomba tu basi waje kwa wingi Mapinduzi, sisi mnajiandaa tu tarehe ngapi tutaweza Mapinduzi, basi waje kwa wingi.
Shukrani ndugu yangu.
Asante sana.
Bwana Asini, mashabiki walikumisi kwa muda mrefu ya Saboi.
Mazuri. Ya. Ndio.
Nini ambacho unawaambia wakati unauguza majeraha? Kitu gani ambacho ulichokuwa unakifikiria kwa ajili ya kusupport klabu yako?
E bana, nina deni kubwa sana na mashabiki wangu kwa sababu nimekaa muda mrefu. Unajua, naamini wananipenda sana na mimi nawapenda. Kwa hiyo niseme tu nashukuru kwa kuweza kunivumilia muda mrefu ambao nimekaa nje. Lakini pia hii ni zawadi kwao kwa sababu nimeweza kupata nafasi ya kwanza katika mechi zote zilizopita mimi nilikuwa naingia au nipo sabu. Kwa hiyo nilikuwa na support wachezaji wenzangu. Kwa hiyo hii imekuwa zawadi kwao kwa sababu nimeweza kuanza mchezo huu, lakini pia timu imeweza kupata ushindi. Kwa hiyo nawashukuru kwa support yao ambao wamekuwa wakinipa tangu nimekuwa nje mpaka nimeweza kurejea uwanjani.
Mnaenda kwenye Mapinduzi Cup kama mabingwa watetezi. So far, lipi unamwambia mwenyeji wenu, Rais wa Serikali ya Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi?
Kikubwa tunampenda na tunaenda kufanya kazi. Kwa hiyo atupokee vizuri na timu, naamini timu itafanya vizuri zaidi kuliko msimu uliopita.
Shukrani.
Asante sana.